Amani, amani itokayo kwa Mwokozi yetu Yeshua ikae pamoja na kila mmoja ambaye anayesikia hii sauti ama anayetazamia mahali popote ambapo alipo. Basi nimeweza kuchukua fursa hii tukaweze kujifunza mambo kadhaa kulingana na ufalme wa Mungu kama jinsi ambavyo ulivyo. Basi cha muhimu kabisa ni kujua ya kwamba ukikaa katika njia yake Baba na ukikaa katika njia yake Mwokozi wetu ambaye ni Yeshua, basi atakuwa pamoja nawe na pia mahitaji yako yote yatakuwa kamili. Ndio maana katika kitabu ambacho ni cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake kuanzia mstari wake wa kwanza, basi nazungumzia kuhusu baraka ambazo ukikaa ndani yake na ukikaa ukifanya jinsi ambavyo yeye mwenyewe ameagiza, basi anaagiza baraka ambazo zitakuwa pamoja na yule mmoja ambaye atakayefuata sheria yake na kukaa jinsi ambavyo ameagiza. Kuna baraka na pia kunayo laana. Kunayo laana kusoma pia mstari wake I think ni wa 18, basi naeleza laana nayo laana basi ni kinyume cha mambo ambayo ni kinyume cha baraka, ni kinyume cha baraka. Kwa hivyo ukikataa sheria ya Mungu na ukikataa kufanya jinsi ambavyo ameagiza, basi kinyume cha baraka ni laana. Laana itakufuata na hizo baraka ambazo ulikuwa uzipate, basi hautakuwa ukizipata tena, kwa sababu umekwisha kufanya mambo ambayo si halali na hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo unapaswa kufanya ni kusikia na kufanya na kutenda, kwa sababu tukisoma katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wake 21 inasema ya kwamba si wale wote ambao waniambiao Bwana Bwana watakao irithi ufalme wa mbinguni, bali ni hao wafanyao mapenzi ya Mungu, bali ni hao wafanyao mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Kwa hivyo nayo mapenzi ya Baba, mapenzi ya Baba kusoma katika kitabu ambacho mapenzi Yohana wa kwanza 5 mstari wake kuanzia mstari wake wa 3, basi utasikia nao huku ndiko kumpenda Mungu kwamba tuishike amri zake. Huku ndiko kumpenda Mungu kwamba tuishike amri zake. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu si sweet name, si kumuita majina ambayo ni ya kumfurahisha, la hasha. Mapenzi ya Mungu ni kufanya jinsi ambavyo ni kushika amri na pia imani ya Mwokozi. Imani ya Mwokozi. Katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake wa 12, basi nasema ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yeshua. Hao wazishikao amri za Yawe na imani ya Yeshua. Kwa hivyo mambo yote ili ukaweze kuwa uko katika njia sawasawa, ili ukaweze kuwa katika njia ya ufalme wa Mungu, basi ni kuishika amri ya Mungu na pia imani ambayo ni ya Mwokozi Yesu. Ni kuishika amri ya Mungu na pia imani ambayo ni ya Mwokozi Yesu. Pia ukisoma katika kitabu cha Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hivyo ikiwa unampenda Mungu, basi utazishika amri zake. Na amri zake si nzito. Ukisoma katika kitabu ambacho ni cha Yohana wa kwanza 5 mstari wake wa 3 4 hapo, basi nasema ya kwamba amri zake si nzito, amri zake si nzito. Basi ukishafanya haya mambo, Ukishafanya hayo mambo basi jua ya kwamba baraka ambazo alikuwa amekuagiza zitakuwa pamoja nawe, zitakuwa pamoja nawe. Unaweza jiuliza mbona maombi yako unapoomba mbona haisikiki? Mbona haisikiki? Kwani waomba namna gani? Kwa sababu umeomba kwa sababu ya biashara yako, umeomba kwa sababu ya mambo kadhaa yakaweza kubadilika, ukashindwa, kwani Mungu hasikiangi maombi yangu? Umejaribu pia kuwaita waombezi, waombezi wakaweze kukuombea ama wakaweze kukusaidia katika hiyo hali, ukashindwa, kweni mambo mbona inaenda kinyume, mbona inaenda kinyume na tayari na kwa rafiki yangu inaenda mambo naona ikienda vizuri kabisa. Usije ukajiuliza, usije ukakuwa na tashwishi ukishafanya kwa sababu kiini cha hayo ni kwa sababu jinsi ambavyo tunavyoomba, jinsi ambavyo tunavyoomba, tunaomba jinsi ambavyo haipaswi. Hata Mungu pia hawezi kutufikishia baraka kwa sababu tunaomba vibaya, tunaomba vibaya. Ukisoma katika kitabu ambacho ni cha Methali 28 mstari wake wa 9, basi inakueleza vizuri, inakueleza vizuri, aligeuzaye sikio lake asisikie sheria yangu, aligeuzaye sikio lake asisikie sheria yangu, basi hata maombi yake, basi hata maombi yake basi hayawezi sikika, hayawezi sikika, kwa sababu unaomba na ilihali hautaki kushika sheria yake. Unaomba na ilihali unasema ya kwamba sheria ya Mungu ni ngumu, ati haiwezi itenda ukiwa na mwili ulio na nyama na damu. Unapojikumbuka ya kwamba unaposema hivyo, basi hiyo ni kuonyesha ya kwamba, hiyo ni kuonyesha ya kwamba dhahiri ya kwamba ati neno la Mungu ni ngumu sana. Neno la Mungu ama sheria ya Mungu ni mzito. Kumbuka unaposema ati sheria ya Mungu ni nzito, unaposema ati sheria ya Mungu ni nzito, kumbuka katika kitabu ambacho ni cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 5 mstari wake Yohana wa kwanza 5 mstari wake I think 3, Yohana 5:3, 3, 5 hapo hivyo, nasema ya kwamba yeyote asemaye wala amri zake si nzito, wala amri za Mungu si nzito, wala amri za Mungu si nzito. Kwa hivyo unaposema amri za Mungu ati hawezi tii ukiwa na mwili ulio wa damu na nyama, basi ni kuonyesha ya kwamba wakosea. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba swali moja kwa huyu ambaye anayesema ya kwamba ati hawezi timiza sheria ya Mungu akiwa na mwili wa damu na nyama. Swali kwako nikuulize, ni kuwa ya kwamba kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba ikiwa ni amri ya kwanza, ikiwa ni amri ya kwanza nasema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba unaweza kuwa na miungu mingine, unaweza kuwa na miungu mingine ila Mungu, unaweza kuwa na miungu mingine ila Mungu ukiwa na mwili wa damu na nyama. Kwa yule ambaye anayesema sheria ya Mungu ni nzito ama amri za Mungu ni nzito, swali nauliza rahisi sana. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba swali iko namna hii. Kwa amri ya kwanza ambayo Kutoka 20 mstari wake wa 3 Mungu ameipeana hapo, msiwe na miungu mingine ila mimi, msiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo unaweza kuwa, hiyo ni kuonyesha ya kwamba unaweza kuwa na miungu, unaweza kuwa na miungu mingine, unaweza kuwa na miungu mingine ila Mungu wa pekee wa kweli.
Kama tunaweza lipa tunaingia ubadilishe.
Hiyo ni kuonyesha ya kwamba kwa hivyo unaweza asi amri ya Mungu ukiwa na mwili wa damu na nyama, lakini hauwezi itunza amri ya Mungu ukiwa na mwili wa damu na nyama.
Ama fanya aje?
Unaweza asi amri ya kwanza ambayo imesema usiwe na miungu mingine ila mimi, ukiwa na mwili wa damu na nyama, lakini hauwezi itimiza ukiwa na mwili wa damu na nyama. Yaani unaweza tumikia shetani kwa sababu shetani ni yeye mpinga sheria. Unaweza, kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba unaweza asi sheria, unaweza asi sheria ama amri ya Mungu ukiwa na mwili na damu na nyama, na ili hali ukiwa na mwili wa damu na nyama hauwezi tii. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo napaswa kulifikiria sana. Kwa hivyo kuasi kwa sheria ni rahisi. Kuasi kwa sheria kwako wewe ambaye unayesema sheria ni ngumu kuitimiza ukiwa na mwili wa damu na nyama. Kuasi kwako ni rahisi, na ujue kuasi ni dhambi, na dhambi ndiyo sasa uasi wa sheria. Hebu jiulize, amri ya pili, usijitengenezee sanamu ya kuchonga, usijitengenezee sanamu ya kuchonga. Kwa hivyo unaweza jitengenezea sanamu ya kuchonga ukiwa na mwili wa damu na nyama, lakini hauwezi kosa kutengeneza ukiwa na mwili wa damu na nyama. Yaani kutii, kuvunja amri ni kusema ya kwamba ni rahisi sana kwako ambayo unayesema huwezi tii ukiwa na mwili wa damu na nyama. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba ni rahisi kwako. Amri ya tatu inasema ya kwamba usilitaje bure jina la Muumba, usilitaje bure jina la Mungu. Unaweza taja jina la Mungu bure na ukiwa na mwili wa damu na nyama, lakini hauwezi kosa kuitaja bure ukiwa na mwili wa damu na nyama. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba ni vipisho kuu ya kwamba hatumpendi Mungu, haumpendi Mungu, ili hali unasema unamjua, lakini hamjui na hata haumpendi, kwa sababu tukasikia ya kwamba kitabu ambacho ni cha Yohana 14 mstari wake wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, mkinipenda mtazishika amri zangu. Na kumpenda Mungu ni kushika amri zake ambazo alizozipeana na alizofunza kwanza yeye mwenyewe. Kusoma katika kitabu ambacho ni cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake ni wa 13. Kumbuka ya kwamba yeye mwenyewe aliweza kufunza kuhusu amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe, na pia akamwagiza mjumbe wake Musa akaweza kufunza maagizo na pia hukumu. Kwa hivyo amri 10 ni Mungu yeye mwenyewe alifunza, alafu akampea mjumbe wake Musa akaweze kufunza maagizo na pia hukumu za haki. Haya yote hiyo ni kusema ya kwamba sheria imetoka kwa Mungu, na hiyo ndio neno ambalo limetoka kwa kinywa cha Mungu. Kwa hivyo unapoiasi, unapotenda kinyume cha hiyo, ni kuonyesha ya kwamba dhahiri haumjui Mungu, haumjui Mungu. Hata unaposema ati namjua, basi na utendi yaliyo yanayompendeza Mungu, jua ya kwamba hiyo ni kazi ya bure kabisa. La pili, kumjua Mungu si kusema ati Yahweh ama Yashua. Ni vizuri haya majina ndiyo rasmi kabisa, ndiyo rasmi ya Kiebrania.
Lakini si haya majina ama Yesu ama nani ama Jehova. Kumjua Mungu ni kufanya jinsi ambavyo ameagiza. Kusoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wake wa 4 na 5, asema ya kwamba na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Kwa hivyo na katika hili narudia tena, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeyote ambaye asemaye anamjua wala hashiki amri zake ni mwongo na kweli haimo ndani yake. Yeyote ambaye asemaye ya kwamba anamjua Mungu na hashiki amri zake ni mwongo na wala kweli haimo ndani yake. Kwa hivyo kumjua Mungu si kwa jina. Hapana, kumjua Mungu ni kwa kutenda jinsi ambavyo ameagiza. Ni kwa kutenda jinsi ambavyo ameagiza. Akisema usiibe, iko namna hiyo, haupaswi kuiba. Akisema usizini, basi iko hivyo. Akisema ikumbuke siku ya Sabato itakase, basi hiyo siku ya saba ambayo ni ya Sabato, basi unapaswa kuikumbuka. Na siku ya Sabato si Sunday. Hiyo ni uongo wa Mroma. Hiyo ni uongo wa Roman Empire. Kwa hivyo siku ya saba ni Saturday, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo amri ya tano ikasema ya kwamba, amri ya tano ikasema ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako, waheshimu baba na pia mama yako. Hizo zote ni amri. Amri ya 6, ya 7, 8, 9 hata 10. Hizo ni amri za Mungu wa mbingu na nchi ambazo amekwisha kuzipeana tukaweze kuzifanya, ili mambo yote, ili tunapomulilia hata maombi yetu yakaweze kusikika. Tukaona ya kwamba jambo ambalo linafanya maombi yetu yakose kusikika ni kwa sababu hatutaki kufanya jinsi ambavyo mapenzi ya Mungu ilivyo. Ni kwa sababu hatutaki kufanya jinsi ambavyo mapenzi ya Mungu ilivyo. Tukishafanya mapenzi ya Mungu jinsi ambavyo ilivyo, basi hata maombi yetu itakuwa sawa sawa. Tukasoma kitabu ambacho ni cha Methali 28 mstari wake ni wa 9. Ni wa 9. Aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata ombi yake basi Mungu hawezi sikia. Kumaanisha hata hiyo maombi ni yako mwenyewe, unapaswa kujijibu. Yeshua pia yeye mwenyewe ambaye ni Yesu anazungumzia kuhusu maombi, jinsi ambavyo ameiweka. Kuna jinsi ambavyo maombi ameiweka. Ukisoma katika kitabu ambacho ni cha Mathayo 6 mstari wake kuanzia mstari wake wa 5, nasema ya kwamba tena msalipo msiwe kama wanafiki, msiwe kama wanafiki, kwa sababu hawa wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na pia pembeni za njia. Masinagogi ni the houses of worship, the houses of worship ni kanisani na pia misikitini. Kwa hivyo haya maombi ya huko kanisani na pia pembeni za njia ambapo crusade hufanyika, basi hiyo maombi inafanyangwa na wanafiki, inafanyangwa na wanafiki. Kwa hivyo yote ambaye anayeombea kanisani na anayeombea pia pembeni za njia, basi huyo ni mnafiki, huyo ni mnafiki. Yesu mwenyewe anazungumzia kuhusu hiyo jambo, Mathayo 6 mstari wake ni wa 5. Kwa hivyo Yesu jinsi ambavyo ameagiza kuhusu maombi, jinsi ambavyo ameagiza kuhusu maombi, basi yeye hajakataza maombi, Lakini mstari wake wa sita inasema ya kwamba, mstari wake wa sita, basi nazungumzia kuhusu maombi ambayo yanafaa, kuhusu maombi ambayo yanafaa, kuhusu maombi ambayo yanafaa. Inasema ya kwamba tena msalipo, inasema ya kwamba mstari wake wa sita, basi inasema ya kwamba mstari wake Mathayo sita mstari wake wa sita. Yesu napata ya kwamba hakatai maombi, hakatai maombi, hakatai maombi. Basi anasema ya kwamba bali msalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha funga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aonaye aliye sirini, naye Baba yako aonaye sirini atakujazi. Naye Baba yako aonaye sirini atakujazi. Basi Yesu mwenyewe ama Yeshua anasema ya kwamba mnaposali ama unaposali, ingia katika chumba chako cha ndani, ingia katika chumba chako cha ndani, usali mbele, ufunge mlango, usali mbele ya Baba yako aonaye sirini, na pia mahitaji yako basi yatakuwa atakuwa ya ku, eh, atakuwa eh, atakuwa wa kuya.